Bana, kuachilia mbali jinsi ambavyo Harmonize kwenye Insta story anatufokea design fulani hivi. Mimi niko na uchambuzi wa video ambayo imetoka ya #Attitude ambako amefanya yeye H.Baba pamoja na Awilo Longomba. Harmonize kwanza katika Insta story yake ukiingia IG utakutana na hizo clips za video akiwa na gang yake ya Konde Gang akiwa anashangilia kwa jinsi ambavyo ameweza kujitahidi kwanza kupeleka audio kwenye trending namba 1 kwa masaa machache, lakini pia na namna ambavyo video pia imefanya vizuri kwa dakika 55 wakaweza kufikisha 100K viewers. Kwa Harmonize ameshangilia na tumeona kwenye Insta story zile clip za video anazungumza, anasema I don't care if you hate or you like, lakini yeye anachofurahia is that wamefika walikokuwa wanataka kufika, kwamba amefikisha 100K viewers ndani ya dakika 55 tu. Kiukweli tunasema hongera zake, lakini pia tuone ni jinsi gani ambavyo atazidi kujitahidi kuhakikisha kabisa kwamba anatengeneza rekodi yake ya kipekee yake. Tunajua ni moja kati ya video ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana, lakini #Attitude ni ngoma ambayo imetoka na kiukweli iko in kind of move, na tunajua ni moja kati ya kitu ambacho Harmonize alikidhamiria kuanzia mwanzo alivyokuwa tu anafanya vizuri kwenye Konde Music Worldwide kwenye lebo, alitangaza rasmi akasema atakuwa anakuja kitofauti. Kwanza ngoma zake zote zitakuwa in movie style, ina maana kwamba mziki wake atautoa in a movie kind, sio mziki kama tulivyokuwa tumezoea bongo bongo anafanya. Na tumeona ndio program ama ndio moja kati ya kitu ambacho anaendelea kufanya na project zake zote ambazo anazitoa za ngoma anatoa in a way of movie style, na tumeona sasa. Kwanza kabisa Awilo Longomba, H.Baba na Harmonize wamejitahidi, wameplay part yao kwenye #Attitude, na vile vile watu wengi wanazungumza vitu vingi sana, lakini kwanza elekezi ni kwamba tu ngoma hii inaruhusiwa kutazama na watu wenye umri kuanzia miaka 18 kwenda juu, yani chini ya hapo basi tunasema kabisa kwamba hauruhusiwi, na maana kuna moja pia kati ya mazingatio ambayo yamewekwa. Lakini pia Director Elvis ni moja kati ya mtu ambaye ameweza kufanikisha haya yote, ni moja pia kati ya mtu ambaye amehakikisha kabisa kwamba ngoma inasimamiwa vile ambavyo walikuwa wanataka, wakatengeneza video nzuri, video ambayo ina quality. Lakini ukiachilia mbali masuala ya quality, director mwenyewe alivyoplay part yake, ukiachilia mbali masuala ya makeup, ukiachilia mbali jinsi wadada walivyoshine, ukiachilia mbali creativity, tunazungumzia kuhusiana na moja pia kati ya watu ambao wamehusika kuhakikisha kabisa ya kwamba basi Director Elvis haonekani kama alikuwa yuko na timu iliyokamilika. Programu nzima na project nzima imewekwa chini ya mikono ya watu salama. Tunazungumzia Red Shot Grammy, ni moja pia kati ya watu ambao wameweza kufanikisha haya yote mpaka movie kind of music ikaweza kukamilika. #Attitude sasa hivi tumeiona inazidi kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize alituuliza tu tushafuturu ili akiwa anaachia mambo tusije tukawa tunamkosea Mwenyezi Mungu, lakini kind of movie music tayari imeshaachiwa, inazidi kufanya vizuri. Nimekueleza ni jinsi gani ambavyo Harmonize mwenyewe clips za video zinajieleza huko kwenye Insta story, namna ambavyo anazungumza kufikisha viewers 102,907 ndani ya dakika 55, kitendo ambacho kwake yeye tunaweza kusema hajawahi kuzoea, na ndio maana imemfanyia yeye ameweza kufurahi, kuenjoy na Konde Gang nzima wakiendelea kupati kinamna hiyo hapo. Tuendelee tukae mkao wa kula kwa sababu masaa yanazidi kusogea na sisi tutajua tu ndani ya masaa 8 ama masaa 7, je, anaweza kavunja rekodi ama akaweka rekodi yake ya kipekee hiyo ambayo tayari ilishawekwa na Diamond Platnumz, lakini pia Davido kwa upande wa Afrika nzima alishaweka naye rekodi yake. Sasa tunasubiri tuone, je, hii ngoma #Attitude inaweza ikatengeneza rekodi yake ya kipekee, labda ndani ya masaa 6 akafikisha viewers milioni 1, ama ndani ya masaa labda tuseme 9, 8, whatever the case. Lakini sasa tunasubiri tuone ndani ya masaa mangapi hii ngoma ya #Attitude itaweza kutimiza viewers milioni 1 ili atengeneze historia yake peke yake, aweze kuweka naye rekodi yake ya kipekee kwamba video hii haikumaliza masaa 24 lakini iliweza kuleta historia ya kitofauti. Mimi ni Tena wako na endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube na kutana notification. Sisi tumewaonyesha attitude zetu kwa sababu is the party to party, na ndivyo ambavyo amezungumza yeye kwamba it's a time to party. Kwa hiyo anatuonyesha attitude sana, sisi tunasema is the party to party, we show our attitude. Bye bye.